Je, unaweza kuchapia Yesu mikono? Unaweza kuchapia Yesu mikono? Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni kimbilio la ajabu. Amen, amen. Kama kuna mtu mwenyewe atoa sadaka yake,
Haleluya Kristo. Haleluya. Ushimwe. Rabara ya shikara basari rabibo.
yes.
Himbazwa Kristo. Haleluya. Uri umwami w'abami nyir'ibihe. Icyubahiro n'ikibi cyawe muri byose. Amina.
Amina.
Haleluya. Ayiwe Yesu. Haleluya.
Na utabaki Mungu milele na milele. Hakuna kama wewe Jehova Nisi, hakuna kama wewe Jehova Rafa, hakuna kama wewe Elohim, hakuna kama wewe mfalme wa wafalme wote. Tunaenda kusikia neno la siku ya leo. Tumeomba Bwana umtumie kusema mahubiri wetu wa siku ya leo, umpake mafuta na sie tusikiapo, tusikie Bwana yanayotoka kwako, yatujenge, yatutie nguvu, ya kutusimamisha imara, yatufunze jinsi ya kutembea chini ya hii dunia. We all need to learn every day, every time, every second of our life. Acha useme nasi siku ya leo, umtumie kusema Saint-Esprit, endelea kukamata possession ya kila kitu kyote mahali hapa. Oh, we trust you, God. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Tunaweza kusimama kwa miguu yetu.
Haleluya. Icyubahiro ni cyawe Nyiringabo. Himbazwa Yesu. Haleluya.
Je, unaweza kusalimia watu wawili watano? Mwambie unapendeza. Mwambie unapendeza. Unapendeza Papa Baleki, unapendeza. Papa Baleki nilikwambia na wewe uniuzie linete sawa ile, unapendeza. Evangelist Moise unapendeza. Na mimi unaniuzia kaveste kavile, unapendeza. Mama Nifu unapendeza. Mama Angelique unapendeza. Mama Neema unapendeza. Papa Daniel unapendeza. Mama Christine unapendeza. Oh, Mama Claudine unapendeza. Oh, Tate unapendeza. Angelique unapendeza. Mama, oh, hallelujah. Hallelujah, unapendeza. Oh, brother, you look nice. Tell someone close to you, you look nice. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mama Rosi unapendeza. Papa Rene unapendeza. Mama unapendeza na ile kitambala yako unapendeza. Amina. Mama Remo unapendeza. Haleluya. Unajua mnapendeza. Haleluya. Hapa ni nafasi ya furaha. Amina. Tutaenda simama tusome verse mbili tu na tunamaliza ibada yetu. Verse mbili tu. Verse mbili ndio tutasoma leo. Tutasoma verse tutakamata ine. Haleluya. Mwenye na Biblia atatusomea Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 18. First Thessalonians chapter 5 verse 18. Mwingine atakamata wa Filipi sura 4 mstari wa 19. Philippians chapter 4 verse 19. Mwingine atakamata 20 Mezali. Mimi nenda mbio mbio. Acha tufae hivi. Papa Baleke kamata Watesalonika sura 5 mstari wa 18. Papa Evangeliste Moise atakamata Philippiens chapitre 4 verset 19.
Nani mwingine? Mama Micheline iko wapi? Nani mwiko na Kiswahili na iko na Biblia Kinyarwanda huko? Mama Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 18. Mama Pastor Assumpta utakamata Proverb 27 verse 17.
Proverb what?
Proverb 27 verse 17. Mama Claudine utatukamatia Mezali 13:20. Mama Pastor Assumpta, Proverb
Yeah,
27:17.
27.
Sijui proverb mu Kinyarwanda njoni. Mama
Imigani.
Migani.
Imigani.
Emigani.
20, 27?
Haleluya.
27:19, eh?
Ni Kifulero tu ni vile Migani, so no?
27:19, eh? 27:19.
27:17.
Yeah, okay.
Tuanze. Nani mwenyewe asikia yake mzuri? Amesikia? Okay, narudilia. First Thessalonians chapter 5 verse 18, Philippians chapter 4 verse 19, Proverb 27 verse 17, Proverb 13, 13 mstari wa 20. Mezali, Mama Claudine. Tunaanza na Papa Baleke, karibu.
Tusome katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika kitabu cha Tesalonika kwanza 5 mstari wa 18. Niko na Biblia ya Kiingereza nasoma, rejoice always, pray constantly. Sorry.
5, 8, 18.
Inasema give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you.
8.
Amen.
Philippiens chapitre 4 verset 19. Je vais lire en Swahili et en français. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. En français, et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Amen.
Mwingine
Okay. Dusome,
unaweza wapatia hata mikro yenu. Haleluya. Mimi nadhani hizi. Okay. Asome tu vile, soma tu vile mama. Upandishe sauti.
reka dusome Imigani 27 umurongo wa 17. Turasoma mu izina rya Yesu. Haranditswe ngo uko icyuma gityaza ikindi niko umuntu, uko icyuma gityaza ikindi niko umuntu akaza mugenzi we, akaza mugenzi we.
Ukichuma ikazi kindi nikumuhu akaza mujegi akaza mugenzi we.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ifo tunaenda ishi Kigali kwenda kujifunza malugha. Haleluya. Karibu kwa Mama Claudine.
Tunasoma Methali sura 13 mstari wa 20. Inasema, enenda pamoja na wenye hekima,
Enenda na pamoja na wenye hekima,
nawe utakuwa na hekima, Amina.
nao utakuwa na hekima.
Bali rafiki wa wapumbavu
Lakini rafiki wa upumbavu ataumia.
ataumia.
Haleluya.
Amina.
Tukae sasa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Neno yetu ya siku ya leo inasema juu ya kujiwekea mipaka ili uweze ukabarikiwa na ili uweze ukapata ukingo. Mkiingereza niliandaa message yangu nasema build boundaries to live prosperity and protection. Kuishi mafanikio na kuishi ukingo. Kwa nini nagusia vitu mbili? Mafanikio na ukingo. Unaweza kufanyikiwa lakini hauna ukingo. Unaweza kupata pesa na kesho pesa ile inakubeba kuzimu. Haleluya.
Unaweza kupata pesa, ile pesa inakuwa problème kweli. Sasa kuna vitu ambayo kuna maprincipe biblique ambayo nilipenda tugusie siku ya leo, ambazo zitakusaidia wewe Mkristo ujue ya kwamba hizi maprincipe zitakusaidia ili uchunge ile mafanikio na uweze ukakingwa ukalindwa pamoja na Mungu wako. Principe ya kwanza, naenda tu mbio mbio. Principe ya kwanza inaitwa gratitude. Ambia mwenye pembeni yako gratitude. Kuwa na moyo ya shukrani. Ambia mwenye yuko pembeni yako kuwa na moyo wa shukrani. Mtu mwenye hana shukrani hawezi kufanyikiwa. Mtu mwenye hana moyo ya kujua kwamba hiki nimekipata haiko kwa nguvu yangu. Kuna mtu mwenye Mungu ametia pale. Kuna Mungu ametia mtu mwingine kwa ajili ya kukusaidia akuonyeshe mlango. Vitu havitaanguka mbinguni. Inabidi nikuonyeshe kama umefika papa, umefika hapa wa mpya. Inabidi nikuambie papa, hii ndio fasi wanafanyaka hivi, hivi ndio wanatembeza gari hivi. Haleluya. Hivi ndio bana unaelezenda mnyumba kule kuma make francophone manini ma welcome place abamalizake vitu yote. Unakuta kwamba wanafanya haraka haraka, na ukifanya erreur wanakubebaka hata mnyumba moya yenye tena regretter kipile kiapata hivi. Si vile? Kuliko wewe ujiunge hata mkanisa sahi tukuonyeshe, uonane na bapapa pale na bandugu hapa, bakuonyesha kwamba wewe kisu unafika anjia kwa hiki na kitakufikisha fasi fulani. Tumeona watu mingi wanafika hapa papa bana ile make francophone zinaenda kubabeba manyumba zenye huko nalipa sijui pesa ngapi, kuliko wakutafutia hata nyumba ya mweshe. Kapesa kote kenye uko unapata kanaishia munini? Mumapeni. Bien-aimé, niko naenda nisitoke nje ya neno yangu, niko nagusia kwamba roho, kitu ya kwanza, attitude yako ya roho yako kwanza. Roho yako ni kitu ya maana, na kitu ya maana ni kuwa na roho ya shukrani. Roho ya shukrani. Kuwa na roho ya shukrani. Shukuru Mungu kwa sababu Mungu amekulinda. Shukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupatia watoto. Shukuru Mungu kwa sababu umefika Canada. Shukuru Mungu kwa sababu umefika hapa. Shukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuponya. Kushukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupatia Bwana. Yes, kuko wenyewe wanatafuta wa Bwana. Haleluya. Bwana wakosa, uko na Bwana munyumba unaona saa. Haleluya. Shukuru Mungu. Roho ya shukrani itakukokotea baraka. Na Mungu ya mbinguni atasema acha nimubariki mtoto wangu mwenye kuna roho ya shukrani. Haleluya. Na ndio maana kitabu ya yenye tulisoma Tesalonika sema shukuru Mungu kwa kila nyakati zote. Shukuru Mungu kwa kila circumstance, iwe mazuri iwe mabaya, shukuru Mungu. Haleluya. Shukuru Mungu. Unaweza kuwa unapita ndani ya probleme au ujue ile probleme Mungu anapenda uipite ndani kwa ile wakati, kwa sababu ikufunze, ikushape, ikutengeneze. Bien-aimé, shida tunapitia ndani zinatutengenezaka, zinatufanya tena watu wa hekima, zinatufanya tena tuelewe vitu, vinatufanya tena tujifunze vitu. Haleluya. Iko saa mwenyewe anaweza atembeza gari, anatembeza gari hapa, kesho unafika hapo na unapata tike ya nini ya speed. Kesho yako utasema hii tike mimi sitatembezaka tena na nini na speed. Me utalipa tike, me imekufunza ya kwamba banatembeza pole pole. Unaona kama Mungu ni wabie. Mungu atatoka mbinguni atafanya vitu vikufikie ili vikufunze. Shukuru Mungu.
Roho ya shukrani. Watu mingi wamefika hapa. Haleluya. Watu mingi wamefika hapa Canada, habana roho ya shukrani. Hashukuru. Shukuru gisi Mungu amekuleta hapa. Shukuru gisi Mungu ameutilize gouvernement na kuleta hapa. Haleluya. Bazungu banakuwa na ile kitu yenyewe wanaitaka sema giving back. Sijui mshaisikia. Unaona mtu iko na volunteer somewhere kwa sababu anapenda, hana kitu ambaye anaweza kulipa. Hana pesa ambayo anaweza kulipa, lakini anaenda volunteer fasi fulani juu aseme mimi na pay back. Shukuru Mungu. Hata gouvernement ya Canada ishukuru. Hawakukuya kukuua. Si tulifikaka muka hii tulikuwa ndani, tulikuwa na wandugu wenyewe walikuwa naita kabila ya Watalinge. Bakasanyie, mwende Bulaya. Haleluya. Nyie mwende Bulaya, tunajua kule Bulaya watawawesha na mawingwa, watawa nini? Yaani hapo tu akili yao ya chini. Ase nini? Ase watatufanya masardine, makornebefu. Shukuru Mungu hawakukufanya kornebefu. Shukuru Mungu hawakukuoesha na imbwa. Shukuru Mungu ngali unakuja kanisani. Shukuru Mungu kuna kula vizuri, unavaa vizuri, unatembea vizuri, unatembeza gari. Sema wengine hatungelitembeza gari Papa Daniel. Baki sijue kama tungetembeza gari. Haleluya. Na tuko tunatembeza gari. Tena hauna gari watu mbili, bibi yako kuna gari na uko naye. Shukuru Mungu. Mimi nashangaa sana mimi naona mtu kuna lia lia na kwa na ma complain tu saa yoyote. Shukuru Mungu papa. Shukuru Mungu kisi umeingia Canada. Unapaswa kuwa una moyo wa shukrani. Sema asante Baba kunifikisha hapa. Pengine alikuwa na sufuri. Mimi na papa Baleke na ile kolola watoto tungelikuwa banani kulipia minerval watoto. Haleluya. Kama sai tuko makariere ya oro juu tutafute nini? Pesa ya minerval. Si vile? Kama tuko Kamituga sai, kama tuko wapi tuko natafuta oro juu tulipie Jeremy back home. Me and Papa we should be there digging mines for you to pay school. Now here school is free. Praise God. We need to have a heart of thanksgiving. Tunapaswa kuwa na roho ya shukrani. Shukuru watu wananini, shukuru hata watu. Haleluya. Kuwa na roho ya shukrani hata kwa watu. Mtu anakubeba, shukuru. Sema merci. Haleluya. Sema merci. Haiko faveur, haiko droit yako, sema merci. Mwimbaji mmoja wa Kongo anasema kuna vitu ambavyo vitatusaidia maisha yetu, kusema merci, kusema pardon na kusema bonjour. Haleluya. Jua kusema merci. Funza watoto yako hata wangali wadogo kushukuru. Haleluya. Kushukuru. Mimi nakwambia niko napigana kafie kangu sama kanazaniaka nikapresese munyumba. Sasa haiko droit yako. Haleluya. Haiko droit yako. Unapaswa kuwa na roho ya shukrani. Shukuru Mungu kwa wazazi. Shukuru Mungu, Mungu amekupatia wazazi. Shukuru Mungu amekupatia kanisa. Shukuru Mungu. Haleluya. Ili ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, tumainia Mungu. Unakuja mwenye mji, tia Mungu wa kwanza. Mungu akuwe priorite katika maisha yako. Tumainia Mungu kila kitu unafanya. Tumainia Mungu ya kwamba anaweza. Tumainia Mungu ya kwamba Mungu atanitendea. Hata kama niko napita kwa hii hali, Mungu atatenda. Biblia inasema ya kwamba wanaomtumainia Mungu ni kama mlima wa Sayuni isiyotikisika. Tumainia Mungu kwa kila jambo. Tumainia Mungu ya kwamba anaweza. Tumainia Mungu ya kwamba ndani ya process uko ndani Mungu atafungua. Tumainia Mungu ya kwamba atafungua njia. Atafungua njia. Ambie kwa mwenye pembeni yako, Bwana atafungua njia.
Bwana atafungua njia. Tumainia Mungu. Usikuwe mtu ya kwamba hakuna kwamba espoir ya kwamba iko samie tu vimeisha, iko samie tu Mungu alishanisahau, iko samie tu ya kwamba haitawezekana. Acha nikwambie siku ya leo, Bwana amenituma nikwambie kwamba mtumainie Mungu kwa kila jambo, mtumainie Mungu, mtie mbele, mtie priority ndani ya maisha yako, umtumainie, atakutendea mema. Ndio maana ndani tulisoma naye kitabu ya Wafilipi ya kwamba Mungu atatimiza ahadi zako kufuatana na utajiri wake. Mungu wetu ni tajiri.
Amina.
Haleluya. Mungu wetu ni tajiri.
Amina.
Unajua kama Mungu wetu ni tajiri. Unajua sasa Wakristo wanakuwa tuko tunaongelea juu ya utajiri, banaona sasa tuko tunawabeba kuzimu. Hapana, Mungu wetu ni tajiri mama. Mtu mwenye atakwambiaga aseme njoo vile kwenda mbinguni nahitaji kuwe maskini, njoo usikuwe na kitu. Hapana, Mungu wetu ni tajiri. Biblia inasema ya kwamba mbinguni tutatembelea dhahabu. Mbinguni ni nafasi ya watajiri. So sie Mungu kuna tuonyesha hayo hapa. Sio unanisikia mama? Onjo vile ifo ukuwe maskini, ukuwe na wako ukosewe. Hapana. Siku mimi napata kagari kangu kamzuri, utakuwa kuna kangalia sasa, labda pastor alienda kuzimu. Sikwenda kuzimu papa. Haleluya. Hakuna utajiri unatoka kwa kuzimu. Utajiri unatoka kwa Mungu. Utajiri unatoka kwa Mungu. Atatufanyizia kila kitu, atatutendea miujiza, atatufungulia njia kwenye vinashindikana. Mtumainie Mungu, atatenda kwa wakati wake. Ambia mwiko pembeni yako, atatenda kwa wakati yake. Nitanunua gari kwa wakati wake, nitanunua nyumba kwa wakati wake, nitatembea kwa wakati yake. Bwana atatenda kwa wakati wake. Niko natabiria mtu hapa ya kwamba Bwana atakutendea kwa wakati wake. Wewe mtumainie tu, wewe mtumainie, atatenda kwa wakati wake. Usione wale wengine wanafanyikiwa wanasema Bwana amekusahau. Haya kusahau. Hakuna mwenye tulikuwa kushindikiza mwa dunia. Siku ya kushindikiza Trump. Njoo imani yangu ni ile pesa ya Trump. Si unaona siku yako kumshindikiza. Haleluya. Haukiashindikiza mtu huku Mkulaya, hapana. Haukiashindikiza. Kuko watu wenyewe wanajionaka mama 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 mama. Haukiashindikiza mtu huku. Unasikia? Papa, haukiashindikiza mtu huku. Ulikuyaka. Mungu ndiye alikuletaka hapa. Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Hapana kuwa na imani ya kuona kwamba nimechoka, siwezi soma, siwezi enda mkazi. Kuko watu wengine sasa sitatumikaka. Hakuna pesa yenyewe inapatikana bila kutumika. Ambia weko pembeni yako, hakuna pesa inapatikana bila kutumika. Hata LSC tuko tunatumika. Unanisikia? Si niko nalala na retard juu mimi nalalaka 22h, normalement nilikuwa nalala 23h. Donc imasiku nalala 23h. Donc il faut nifanye ka shift kale ka usiku katiki tiki tiki tiki, niko natumika. Juu niingize la. Hakuna pesa ya bure. Haleluya. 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 Si unaona pale tuko tunatumika. Hata kama watatukulaka some tuko tunatumika. Tuko tunatumika. Hallelujah. Hallelujah. Trusting God. It's very important. The attitude of your heart, first of all, gratitude. Second thing, trusting God. Another thing, humility. Ambia mwiko pembeni yako kujua kushuka.
Haleluya. Mungu abariki yake wa ngai ngai. Watu wa vile hawabarikiwa hata. Haleluya. Kujua kushuka. Kujua kusikiliza watu wengine. Kujua kusikia mashauri. Kuko watu wengine hasikiake mashauri. Ile ni alama ya kutokushuka. Sikia kwa watu wengine. Mimi kisu naniona na katoto kadogo kanokea pembeni yangu, mimi nakasikiliza. Kanataka sema nini? Haleluya. Anataka niambia nini? Juu labda Mungu anaweza kuwa iko namtumia kuzungumza na wewe. Usidharau mtu maisha yako. Usidharau mtu yoyote maisha yako. Hata kwe namna gani, hata kwe na hana kitu, hata kwe kunapita problema ya namna gani, hata kwe anadharauliwa namna gani, anakuja kuongea na wewe, shuka. Sikiliza naye anataka kuambia nini. Batu ya hivi Mungu awabariki yake. Juu Mungu kunaangalia sasa, huyu nikimpatia atona watoto sawa vikoropo. Haleluya. Sio kushuka. Sio na ile maetape zote niko nasema kumtumainia Mungu kunini na kujua kushuka. Humilité. Biblia inasema l'humilité précède la gloire. Alléluia. Gloire njo nini? Si njo mafanikio wa Mungu. Mjie ingine si gloire ni mafanikio. Gloire ingine si ni pesa. Gloire ingine si ni mafanikio. Kujua kushuka. Haleluya. Kujua kushuka. Children, humble yourself. Juu batoto wetu, anything your daddy want to say, I know. Sio unasikia itoto yako. Unakaambia sasa I know, unajua, una know. Mimi naambia una know nini wewe? Basi I know. No. Ungelijua, ungelino kama ukufanya. Ukwambia mtoto aseme tengeneza kitanda kwa I know. I know. Na haukuifanya ndio una know nini? Ungeniambia I don't know. Hallelujah. Hallelujah. Njo maisha na Wakristo wengi na watu wengine ni vile. Kuna mwambia sasa mimi najua. Na watu wakubwa yeye unamwambia najua. No, haujue. Kuko vyenye uelewe. Haleluya. Kuko vyenye huko vinakupita, bangala wanasema inakupita subuli. Elekio kaka boy. Inakupita, inakupita sana. No, sikiliza kwanza. Banataka sema nini? Banataka fikia wapi? Banataka kuambia nini? Banataka kufunulia nini? Haleluya. Banataka fika wapi? Sikiliza kwanza. Hapana kusema I know. Haleluya. No, you don't know. Na ikikuwa una know, una know, una know hata Biblia inasema ya kwamba nous connaissons à moitié, nous prophétisons à moitié. Hata mie hapa, mimi naweza kuambia niko docteur ya théologie, mais I don't know. Tuko najua, nilikuwa nafuata émission moja, mimi nadhani papa Daniel anapaswa kuwa alifuata ile émission. Banauliza mtu question, iko politicien. Asema no, I don't know. That is a nice person. Mwi étape unaniuliza, I don't know. Hallelujah. Mais si ba Africain utatafuta uexplique. Benye amuyasomea hapa. Amuyasomea hapa. Mais sasa tena ma université za hapa. Professeur ana kuko unapoza question, professeur anasema I don't know. Unamuuliza, asa no, fanya enda fanya recherche. Anakuambia I don't know. Mais kama ni professeur wa kunyumba, moi je connais, je connais, je suis ma française mrefu zenye zitasaidia na kitu. Hajue. You don't know, you don't know. Hallelujah. Kuna vitu vingine hatujue. Hallelujah. Iko sasa kisu nifike kumafika mie mwenye kupiga sasa problem yangu na niambia sasa I know. Sijue. Fundi msikilize. Msikilize. Mwambie no, wale wanapigaka hivi sijue kupiga wale. Sasa mimi naambia I know.
Nimpatie sikio, anataka nifundisha. Kama nikukangalanga mayai, anataka nifundisha, hivyo nitulie. Hapana muonyesha no, unaona hivyo kufanya hivi. No, I don't know. Hii ni wakati yake, haiko daktari lakini iko daktari mkuizini. Haleluya. Iko daktari ambia mko pembeni yako uko daktari mwenyewe mimi sijui. Iko sawa unafika kwa Papa Swahili TV anakuambia vya kamera kisha unasema I know. No, sijui. Mwacha kufundishe, you don't know. Hey, you don't know, mwachie yake. Yeye anavijua, na kama wende kuseasi akufundishe. Na kama atakufundisha Papa Baleke, mimi sana kwa unifundishe na kulipaka. Juu ukilipa mtu ukimwambia kufanyia vya bure ataanza ushaona mtu uko unamwambia akusaidia vya bure anaanza kukubeba hivi. Anaanza ase no daire niko na shift yangu, niko na mie wananiita mama aliniita kusimu, anaenda kwa kutelefone kule kama ulimulipa ataikala pale. Haleluya. Usipende vya bure. Give you money. Nikikuya kwako tia pesa. Haleluya. Mtu anataka afanye formation yake kwako na kwa nikuambia depuis zamani kwenye Swahili TV tia la. Kama sasa tuko naingiza kama niko secretary wako wa Swahili. Me vya bure itakuwa tu vya bure itakuwa tu mtu anaenda shikalia hapa. Na sasa iko njoo na problem njoo unakia kutafuta. Unasikia? When they have a problem, then the time they're gonna look for you. Lakini kama ilitia la, sijui kama akose mimi nataka beba munjia nyingine ya kupenda pesa sana, lakini acha nikwambie kwamba roho ya humility ni kitu ya maana sana. Kitu kingine ambayo mwenye pembeni yako kujua kuvumilia. Kama unataka kubuild maboundaries zako, hivi vitu ndio unapaswa kunini? Kujua kuvumilia, kukuwa na patience, kujua kwamba hakuna kitu kinafanyika tik tak tik tak. Na masomo unahitaji kusoma, unahitaji kungoja, Unahitaji kungoja. Papa Evangeliste Moise waliwaambia tena wanamuongezea siku. Eske mulilia? Eske mulicomplain? Eske waliwasikia akisema no siku zetu shapita? Bashabapangia, unahitaji kutulia na kuvumilia. Haleluya. Uvumilivu. Haleluya. Uvumilivu anakulaka nini? So kama unavumilia kitu, kama unavumilia kuapprendre, kama unavumilia ndoa, kama unavumilia watoto, kama unavumilia ndugu yako, kama unavumilia utakula matunda. Mimi nakuwa nasema hivi. Mimi nasemaka hivi, acha nigusie fasi yote. Mimi nasemaka hivi, unaweza kuwa uko mkikundi, Mungu amekutia pale juu ya baraka. Kuna baraka mwa ile kikundi ambao uko ndani. Siku taamua kutoka na njoo siku yenyewe ile kikundi inabarikiwa. Haleluya. Sijui kama unanisikia. Uko ndani ya ndoa. Siku taamua sasa hii ndoa mimi naitoka ndani. Na njoo siku ule bwana Mungu anamfanya milionea. Utakuwa tunaangalilia kwa sababu alikuwa kama bwana wangu. Ubi vice versa. Siku naamua kufukuza bibi yako, njoo Mungu anabariki ule bibi. Haleluya. Unasema no, njoo vile alikuwaka bibi yangu ule. Utakuwa naelezea leo c'est trop tard. Vumilia. Ambia mko pembeni yako vumilia. Kujua kutia boundaries ili uweze ukagusa baraka zako. Kitu kingine ambayo ni ya maana, vitu viwili ambavyo niko napenda nigusie hapa. Healthy relationship. Ambia mwiko pembeni yako healthy relationship. Mimi natafuta kusema nini? Tulisoma, Mama Assumpta alisoma Mkinyarwanda.
Anasema, sitakumbuka tena, lakini acha nisome Kiingereza. As iron sharpens iron, chuma unoa chuma. So one person sharpen another one. Namaanisha nini? Kama unataka uendelee maisha yako, zungukwa na watu wenyewe wako na roho ya kukusupport, wako na roho ya kuelewa shida yako, wako na roho ya kuelewa probleme yako. Hapana watu wenyewe watakuja tu wakati yenyewe uko na probleme, wenye watakuja tu wakati yenyewe no, wakati wao wako na problem. Hapana wako na problem, wakati wao wako na problem ndio watakuja kutafuta. Zungukwa na watu marafiki, watu wenyewe watasupport huduma yako, watu wenyewe watasupport karama yako, watu wenyewe watasupport business yako, watu wenyewe. Ewa maisha hii mnakoka, ambia mwenye pembeni yako intérêt.
Yeah, that's true. Hakuna kitu ya bure.
Papa, nisikudanganye, nilienda kukukamata juu ubakie mwa hii kanisa.
That's true.
Siku tunaniambia pa tunaacha. Tunakupata kuni hautoke mkanisa, hautatoka, sitakuonaka. Bye bye. Juu bato waseme kweli.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Maisha ni Mungu yeye mwenyewe anatuma mwana wake wa pekee juu atuokoe, anafanya intérêt. Mungu anapendaka intérêt yake.
That's true.
Basi kuna nayase mimi nakupenda. No, kuko yeye nakupenda ako. Mama kuna mimi nakupendaka ako.
Yeah.
Papa bale kuko yenyewe kama tuko na kuko mimi nakutafutaka.
That's true.
Siku taniambia pastor, mimi na wewe tunaachana na bye bye.
Yeah. Kusemesha ukweli ndio mzuri.
Watu hawasemee kweli. Papa ni kama napenda Papa Daniel. Kahekima kake. Kale ni mimi mwenyewe napata kitu kwake.
That's true.
Usitembee na watu wenye utaprofite hapo.
That's true.
Kunapoteza muda wako bure. Hii maisha haiko kupoteza wakati papa. You losing your time, time is money. Si vile mama? Mama Angelique, mimi na Papa Bale tutakufundisha gari. Una bwana, tutakufundisha gari.
Amen.
Lakini intérêt yetu ubakia mkanisa.
Amen. Sio vile.
Tulia hapa.
Amina.
Tulia. Tutakuwa na courage, tutakufundisha gari.
Amina.
Na ukisema pastor tunashindwa, tunakutafutia na gari.
Vile. Amina. Ndio vile.
Amen.
Amina.
So healthy niko nagusia juu ya healthy relationship. Haleluya. Usibanane na urafiki yenye haitakuletea. Kama uko jeune fille hapa hauyaolewa, usibanane na garçon mwenye hata kufikisha kafasi, hata kuoaka, atapenda cheze tu mwili yako, kisha atakwenda kisheta.
Huko.
Tulipitana. No sie wa garçon, tuli sasa kwa wa garçon. Fille mwenye ushapita naye, ushapita naye. Kiwiliwili.
That's true.
Akipita hata kukusalimia unaona. Haleluya. Si vile? Si vile kaka?
Eh?
Sipoteze wakati kwa fille wenyewe iko na kuambia iko na kubeba beba hivi, beba hivi, kubeba hivi. Mwenye iko na acha kuolewa nasemaka, eh bwana, tuingie mu vitu vya siri. Hata kupotezea wakati. Haleluya. Misa nilipendana na mke wangu alikuwa hospitali. Nina hospitali, tuko nenda kuombea wagonjwa. Niko evangelist. Muulize, tuko nenda kuombea wagonjwa. Nikamwambia evangelist, mimi napendana na ufi. Ufi nishampenda.
Hospitali tena.
Evangelist akasema pastor, iko soko na mapepo. Sasa no.
Vile analala kukitanda vile, mimi naona sasa atakuwa bibi yangu. Niko mgonjwa tabani. Haleluya. Na sasa ushapenda na maombi na kuweka ya bien. Haleluya. Na maombi yetu bien ikamtosha hospitali. Haleluya. Healthy relationship. Tembea na warafiki. Young people, Rosie, Dorcas, Christine, Batata kule wengine. Don't enter in bad relationship at school. Jonathan bless wangu yuko ananiambia, "Dad, tumehamia. Is it a good area? Can I go somewhere? Can I go to?" Juu anajua hawezi kwenda in bad relationship. Ndio maana huko wanasema chuma unoa chuma. Ukibanana na mtu mubaya atakubeba mbia mbaya. Ukibanana na mtu wa zambi atakubeba mzambi. Ukibanana na mtu wa mapepo, mapepo zitakuambukizia. Ukibanana na mtu mwenyewe akili yake haitumike sawa, na wewe watakuona kesho akili haitumike sawa. Ukibanana na mtu mwenyewe kazi yake ni kusengenya watu, na utaanguka tu, kazi yake ni kusengenya watu. Tafuta watu wenye utatembea nao ili usipoteze wakati yako, ili usipoteze baraka zako, ili usipoteze mpango Mungu alikupangia ndani ya maisha yako. Kwa sababu watu wengine ni wajumbe wa shetani, wanakuja jua kuzimisha nyota yenye iko juu yako, waangalia kutosha mapenzi ya Mungu, waangalia kutosha njia ambaye inaweza kuelwanyia ndani ya volonte ya Mungu. Tembea na watu wenye watakuwa benefit kwako, watakusaidia, watakufanyikisha.
Amina, amina.
Watakuonyesha njia ya kufanya. Na mie ukikuwa rafiki yangu, uwe mtu mwenye hauniambiake vyako, unashtuka, ushafanya hii, ushafanya. Atuka naenda kukutia pembeni, sababu hatuko na wewe. Biblia inasema hivi, watu wawili hauwezi kutembea njia moja pasipo kupatana. Yoshua sura Hosea sura 4 mstari wa 6 aseme watu wawili hawawezi tembea njia moja pasipo kupatana. Mimi na wewe tushapatana nini? Tunapaswa kuangalia mapatano yetu ili tutembee pamoja. Epuka toxic relationship. Toxic relationship ni watu ambaye wanakuletea manegative, watu ambao wanakupangia vibaya, watu kesho yake wakiona mafanikio yako bataanza kuangalia jinsi wakuue, wakupatie sumu, wakufanye mabaya, wakutendee mabaya, wafanye nini, kwa watasikia wivu. Na mtu mwenye kwa rafiki yako anajua huyu amepata hiki na mimi nakipata kesho. Sababu wa dunia wanasemaka ala kelele, bakongole sema ala kelele, tuko sie bote.